Naam, na kwa habari za biashara na uchumi, tuanze na habari inayosema wakulima wanaojihusisha na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi wanatarajiwa kufaidika kwa kupata mikopo ya kifedha na mitaji kufuatia Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya Tanzania TADB kusaini mkataba wa mkopo wa zaidi ya shilingi bilioni 209 kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kupitia serikali ya Tanzania.
Fedha hizo zimelenga kuboresha maisha ya wakulima wadogo na wakubwa kwa kuwapatia mikopo ambayo itasaidia kuongeza tija kwa shughuli za kilimo nchini. Ziende sambamba na nia ya serikali kufikia uchumi wa viwanda, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa kwa miaka 5. Akizungumza wakati akitia saini makubaliano hayo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, Francis Kasenga, amesema benki hiyo itahakikisha kila Mtanzania anayestahili kunufaika na fedha hizo atapatiwa bila upendeleo.
Alafu benki hii inaangalia kwenye approach ya kutoa mikopo inaangalia mnyororo mzima wa thamani, yaani tunaita agricultural value chain, kuanzia production, processing mpaka kwenye marketing. Kwa hiyo utaona kila mahali katika mnyororo huo wa thamani, kulima au ufugaji au uvuvi, usindikaji, uchakataji, uhifadhi.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Khatib Kazungu akizungumza kwa niaba ya serikali amesema fedha hizo za mkopo ni wa gharama nafuu utakaolipwa kwa miaka 40, huku Tanzania ikipewa miaka 10 ya mwanzo kama kipindi cha mpito.
Kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi Tanzania, kuongeza tija katika sekta ya kilimo, lakini pia kuongeza fursa za ajira, kupanua fursa za ajira kwa vijana na akina mama. Kwa hiyo
Nikiripoti kutoka jijini